Ikiwa bado tunaendelea kukuripotia ripoti kutokea hapa jijini Dodoma kumuhusu kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Teopista Mallya, ambapo hapa amethibitisha kutokea kwa vifo vya wanawake wawili ambao katika uchunguzi wamebaini wanawake hao hawakuuawa. Na nikukumbushe tu mtazamaji kwamba ripoti ya wanawake hao wawili imekuwa ikizunguka kwenye mitandao ya kijamii ikihusisha kwamba wanawake hao wameuawa. Na hapa pengine nikukumbushe kuhusiana na taarifa hii, ambapo tunaanzia katika mtaa wa Chinika jijini Dodoma, ambapo inaelezwa kuwa binti aliyefahamika kwa jina la Alice Yaledi Ndoto aliyekutwa amepoteza maisha nje ya mlango wa nyumba yao huku akiwa ameacha watoto wanane. Kwa mujibu wa mama mzazi wa binti huyo, amesema kuwa binti yake aliondoka nyumbani wiki 3 zilizopita na baadaye kumkuta akiwa amefariki nje ya mlango wa nyumba yao. Kupitia W News ya Wasafi Media, hii hapa ripoti kamili.
Hisi sijui kapigwa, sijui kafanya nini, kwa sababu sisi tumekuta tu mzigo umewekwa. Hatuna uchunguzi zaidi, nyie ndio mtakupata uchunguzi zaidi. Aliko nyumba yake hiyo hapo. Hasa ndo katoroka kaenda huko. Huko kwa wanaume huko Ntyuka wasema. Huyu mtoto ndo alikuwa anaeleza na sisi tulikuwa hatufahamu, ndo tumefahamu sasa hivi walivyokuwa wamemuita kule. Ndo anaongea.
Naitwa Rahma Isa Selemani.
Aha. Haya, hebu tuambie Rahma, nini kimetokea hapa?
Mimi hapa nilikuwa jana usiku nimelala. Niliona walikuwa tu wanapiga kelele, nilivyoenda nikamkuta mama. Mama alikuwa ameenda Ntyuka.
Kufanya nini?
Mimi sijui, aliniambia tu nenda kalale nakuja tena. Nikasema
Aliondoka jana hiyo au aliondoka kwa muda mrefu?
ondoka kwa muda mrefu.
Ana siku ngapi toka ameondoka?
Ana wiki 3.
Kwa wakati huo ulikuwa unakaa na nani?
Nilikuwa nakaa na bibi.
Na
Hivyo nini, nilikuwa nimelala ile saa 11 asubuhi, nikasikia nje watu wanaongea ongea, ambaye ni mtoto wangu mwenye nyumba ile pale ya slope, mtoto wa dada yangu. Akaa kumbe ameshaamka asubuhi ili aende akachukue vitu vya gengeni. Kufungua mlango akamkuta mama mdogo wake ambao huyo mimi nimemwachia huyo marehemu. Kalala nje, akaanza kumuita mama mdogo, mama mdogo, mbona umelala peke yako nje? Hata hamjibu. Akabidi mimi naamkaga asubuhi naendaga kuuza zabibu kuanzia saa 9. Sasa alijua mimi nimeotoka, kumbe leo mimi nilikuwa siendi. Ndo tukaanza kupiga luwangi, watu wakaja kuja, ndo wakaanza kumwangalia, wakasema huyu keshakufa.
Ndugu waandishi wa habari, naomba nitoe ufafanuzi kwa taarifa zinazozunguka kwenye mitandao kwamba kuna miili ya wanawake wawili imeokotwa wakiwa wameuawa. Taarifa sahihi ni kwamba tarehe 22 mwezi wa 7 2024 majira ya saa 11 na dakika 20 kuna mwanamke anayefahamika kwa jina la Alice ya Ledi, ana miaka 35, alikuwa amefariki nje ya nyumba yao. Polisi tulipewa taarifa na mama yake mzazi anayeitwa Karen Ernest, na tulifika kwenye hiyo nyumba na kuchukua mwili wa huyo marehemu. Tulipompeleka hospitali, daktari aligundua kwamba amekufa kifo cha kawaida, sio kwamba alikuwa ameuawa. Kwa hiyo ishu ya Alice ya Ledi ni kifo cha kawaida. Lakini jambo la pili, kuna binti ambaye alikutwa akiwa amekufa, anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 25 hadi 30. Binti huyo amepelekwa hospitali ya rufaa ya Dodoma. Wananchi wote wa lile eneo linalozunguka pale hawamfahamu. Kwa hiyo tunatoa taarifa kwa mtu yoyote ambaye atakuwa amepotelewa na binti yake mwenye umri huo afike hospitali ya rufaa ya Dodoma kumtambua. Mwili uko mochwari kwa ajili ya uchunguzi na utambuzi.